Haya bwana, mimi naitwa Thomas, ni mshabiki wa Yanga.
Hebu tuambie nini kinatokea hapa?
Kitu kinachoendelea hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kwamba haiwezekani kwamba mtu anakuwa ametoa hela yake mwenyewe alafu bado serikali inaleta FFU hapa. Hapana, sio vizuri. Bado tunataka tena kugasiwa. Na hii milango iko mingi, sio kwamba mlango uko mmoja. Yaani sema uwanja wa Sheikh Amri Abeid ndio tabia zake zilivyo. Yaani watu hawawezi kufungua milango yote. Kuna milango karibia 6. Lakini mizunguko ndio inavyokuaga hivi. Lakini kwenye sehemu kama mlango mkuu wote unakuaga hauna shida yoyote. Sio ni kwa sababu ya viwango vya pesa. Inatakiwa watu wajaribu kuangalia. Kuna watu wa viwango vya chini, lakini hawa viwango vya chini wote wanapitishwa katika nini? Katika milango ambayo ndo ghasia kama hizi zinazotokea. Mimi ninavyoona kama serikali kwenye swala kama hili, hili ni swala la burudani. Mtu hawezi kutoa pesa yake bado tena uweze kuja kumfanyaje? Kuja tena kumwekea hadi ma security, na watu wanakuja na virungu. Sasa tumekuja kwenye burudani, tumekuja kwenye virungu.
Watu wamekata tiketi toka juzi Jumaa, Alhamisi, wamekata tiketi za kuingia humu ndani, lakini kama jinsi unavyoona imekuwa ni changamoto sana kuingia hapa mpaka sasa hivi. Wanakuja wenzetu kama hao hapa, wanakuja kutufanyia fujo, na mtu ametoa 30,000, wametoa shilingi 10,000, 20,000 kuja kuangalia game la Yanga. Lakini kinachotokea hapa nyuma yetu ni kama jinsi unavyoona, fujo imetokea ni kubwa. Changamoto hapa inakuwa viongozi hawawahi katika eneo la tukio mapema na kuwaruhusu watu kuingia uwanjani kwa mapema kwa wakati. Ndio kama inapotokea kama hivi, watu wanapigana, watu wanapigwa, na wizi hapa pando pia unapotokea, watu kuchomolewa vitu vyao kwa usongamano wa watu hivyo.
Jana Maximo akikimbia kimbia zaidi anakufa.